Baba Mungu, katika jina la Yesu, hakuna neno usiloliweza kwa mtu yoyote na kwa jinsi yoyote, duniani, mbinguni na kuzimu. Jina lako linatisha likitajwa, hakuna lisilowezekana. Magonjwa ya kila aina, fadhaa na mateso ya kila aina, mahangaiko ya kila aina, e Bwana, jina lako likitajwa hakuna lisilowezekana. Tusaidie kuamini, ili utusaidie kutokuamini kwetu, tukuamini wewe na uweza wako na namna ambayo hujawahi kushindwa. Ndio maana umesema hakuna jina lingine tulilopewa na wala hakuna wokovu kwa mwingine awaye yote isipokuwa ni jina lako Yesu. Dhihirisha uweza wa jina lako katikati ya watoto wako. Ninaenda kinyume na nguvu zote na madhabahu zote na ufalme wote na kila aina yote ya makubaliano na maagano yote yanayoendesha majina tuliyopewa ambayo yanatupeleka kwenye hasara na mauti na uharibifu. Simama Bwana, ututetee na kutupigania, tuone mkono wako tena. Katika jina la Yesu Kristo, upako wa Roho Mtakatifu tufunike na neema yako ikatufundishe kuyajua mapenzi yako. Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, sikia kuomba kwetu, na wote tuseme amen. Nguvu ya jina kiagano. Tuseme tena, nguvu ya jina kiagano. Katika Matendo ya Mitume 4:12 anasema wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, maana hakuna jina jingine walilopewa na damu litwapasalo kuokolewa kwalo. Maana yake hakuna jina zaidi ya Yesu. Jamani, haleluya. Jana nilizungumza sana juu ya agano na nikasema agano ni mapatano au ni makubaliano ya pande mbili yenye viapo na maapizo yanayowapeleka walioweka agano kwenye kusudi la agano. Kwa hiyo wakishaweka mapatano, yale mapatano yote wanayoweka yanakaa juu ya jina, na yale mapatano nilisema yanaendesha. Hebu sema yanaendesha. Ile agano kazi yake ni kuendesha jina. Kwa nini? Kwa sababu kila agano lina patano, na watu na miungu na mizimu yoyote ili iende na mtu inaanza naye na agano. Familia yoyote iweze kuendeshwa na kitu chochote, nataka kusema kwamba lazima wafanye nini? Yamesema agano. Lazima waweke agano litakalowaendesha kifamilia. Sasa na linashika majina yanayotokana na ile familia kwa namna ambavyo wamejiweka kwenye lile agano. Na nilikuambia kila jina au kila anayezaliwa jina lake limebebeshwa kazi atakayofanya. Ndio maana unaona Yesu anapozaliwa tu au akitungwa mimba tayari atafanya nini kimeshawekwa. Yeremia anapoambiwa tangu hujatungwa mimba nilikujua, alimwambia nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Akaambiwa na kazi atakayofanya. Kwa hiyo jina la Yeremia lilibebeshwa kazi, lilibebeshwa agano. Lakini angalia Samsoni, wakati mama yake anapewa taarifa ya kuzaliwa kwa Samson, anasema huyu atakuwa moja mbili. Kwa hiyo kila mnadhiri, kila ambaye amezaliwa, agano la hilo jina linapewa wajibu, na ule wajibu ndio utakaoendesha muhusika kiagano. Jamani, haleluya. Kama ni upande wa adui unaendeshwa vizuri kwa upande wa adui. Kama ni upande wa miungu unaendeshwa vizuri na unakaa kwenye jina. Ndio maana kila mahali kinachotambulisha mtu ni jina. Jamani, haleluya. Kwa jina lako lina fursa, jina lako linakumaliza.
kwa namna ambavyo limewekwa kwenye agano. Ninaomba leo nisome kitabu kile. Natamani kuomba zaidi leo kuliko na kesho pia tutaomba sana. Kitabu kile cha Isaya mlango ule wa 62. Isaya mlango wa 62 mstari wa pili nitasoma na watatu. Kuna vitu ambavyo lazima niviseme pale, alafu kesho tutazungumza vingine, alafu tutaendelea na Mungu atakachosema kwa siku hizo zinazokuja, kwa namna Roho wa Mungu atakavyotuelekeza. Isaya 62 mstari ule wa pili na watatu, Biblia yangu na ya kwako inasema hivi, nasoma katika jina la Yesu. Nanyi mataifa wataiona haki yako, na wafalme wote watauona utukufu wako, nawe utaitwa jina jipya. Hebu sema, nawe utaitwa jina jipya. Aha. Kwa hiyo alishaitwa jina lingine. Utaitwa jina jipya litakalotajwa na kinywa cha Bwana. Hebu sema, litakalotajwa na kinywa cha Bwana. Mstari wa 3, nawe utakuwa taji ya uzuri katika mkono wa Bwana, na kilemba cha kifalme mkononi mwa Mungu wako. Jamani, haya maneno ni muhimu sana kuyaona kwa ndani. Angalia, anasema nawe na mataifa wataiona haki yako, na wafalme wote watauona utukufu wako, nawe utaitwa jina jipya litakalotajwa kwa kinywa cha Bwana. Jamani, haleluya. Sikiliza, twende taratibu hapa. Wakati shetani amemaliza kazi bustani ya Eden, unakumbuka pale kwenye bustani ya Eden kilichoingiza ulimwengu kwenye mateso na kwenye mauti ni nini? Jamani, ni nini nikisema hivi? Maana yake alimwambia Mungu amesema nini? Akamwambia Mungu amesema miti yote ya bustani tunaweza kula, ila mti wa ujuzi wa mema na mabaya tusifanye nini? Tusile. Siku tutakula, malizia, tutakufa. Shetani akamwambia, sikiliza, alijua ya kwamba siku utakayokula utakuwa kama yeye. Aha. Angalia hapa, anazungumza habari ya utukufu. Utukufu ni udhihirisho wa Mungu ndani ya mtu, kudhihirika kwa Mungu, ili Mungu ajionyeshe, aonekane. Maana yake anasema mimi nitaonekana. Sasa sikiliza, kilichokuwa kimemfunika mwanadamu ni utukufu. Ndio maana alikuwa hajijui, kwa sababu utukufu wa Mungu ulikuwa umemfunika. Ulipomfunika, yeye alikuwa na jina. Hebu sema, alikuwa na jina. Mwambie mwenzako alikuwa na jina. Ndio maana wakati unabatizwa kuna kitu kinazungumzwaga, agano, Adamu wa kale. Mwangalie mwenzako usoni, mwambie kwa sababu ya uovu tuna majina. Hajaelewa. Mwambie kwa sababu ya asili na kuzaliwa tuna majina. Ndio maana yeyote anapozaliwa anaulizwa nani amekuja, anapewa jina saa hiyo hiyo. Hajaletwa kanisani, ana jina. Mwangalie mwenzako, mwambie una majina mangapi wewe? Sasa sitaki kukaa hapo sana, lakini alipomaliza shetani kumwangusha mwanadamu kwa kula, Yesu alipokuwa mlimani, alipomaliza maombi ya siku 40, shetani akatokea akamwambia nini?
Geuza mawe yawe mkate. Angalia hapa, anasema jina litaitwa kwa kinywa cha Bwana. Hebu sema kinywa cha Bwana. Aha. Unajua alipomjaribu Yesu alimwambia hivi, mtu hataishi ila kwa kila neno. Nisikiliza, kila neno, kila neno litokalo katika kinywa. Aha. Na hili jina litatajwa katika kinywa. Jamani haleluya. Jamani haleluya. Sikiliza, shetani sio kwamba alikuwa ajui ya kwamba Yesu anaweza akageuza mawe kuwa mkate. Alijua. Na alichokuwa anataka ni kwamba ageuze mawe kwa kinywa cha adui. Yaani anayetoa oda ya kugeuza mawe ni adui. Na Yesu akagundua, akasema shetani anajua nina uwezo, lakini sitatumia kinywa chake kunifanya nifanye kitu, nitatumia kinywa cha Bwana. Jamani haleluya. Na anasema utatajwa jina jipya litakalotoka kwenye kinywa. Unajua kuna nguvu ya jina. Na ndio maana nilikuambia jana, unaweza ukaitwa, sababu iliyofanya ukaitwa hilo jina ndiyo inayoendesha jina kiagano. Maana hiyo sababu. Ndio maana unakuta kuna watu wamebadilishwa majina, kuna miji ilijengwa ikabadilishwa majina. Kwa nini? Sababu iliyokuwa imekamata hilo jina ni lazima iondolewe. Kwa nini Abraham anabadilishwa kuwa Ibrahim? Kwa nini Sarai anabadilishwa kuwa Sara? Saa Mungu anapotaka kutembea na mtu kiagano, kuna vitu lazima viondolewe. Kwa nini? Kwa sababu kuna vitu ambavyo havijatoka kwenye kinywa cha Bwana, vile vinywa vitapambana na kinywa cha Bwana. Kwa nini? Maneno ni sumu, na kwenye ulimi kuna sumu iletayo mauti. Jamani haleluya. Jamani haleluya. Kwa hiyo tunapozungumza hapa kwamba utatajwa jina jipya litakalotoka kwenye kinywa cha Bwana, hana maana ya kwamba jina lako utalibadilisha, ila lazima ubadilishe kinywa kilichotaja jina. Kumbe kinywa cha kwako kina mambo mawili, kina uzima na nini? Na mauti. Na kila anayependa ulimi atakula matunda. Mwangalie mwenzako, mwambie unakula matunda ya kinywa cha mtu. Kama ni cha kwako sawa, kama ni cha bibi sawa, kama ni cha babu sawa. Muulize mwenzako, hilo linaloendesha jina lako ni kinywa cha nani kilitaja? Ukitaka jina lako liwe na agano la Mungu, futa kinywa kilichosimama kwenye jina lako. Lakini kuna jambo la pili, nawe utakuwa taji ya uzuri. Nilizungumza, unajua wakati nilikuambia kuna agano la urithi, kuna agano la uzima na amani, kuna agano la mauti, na kila agano lina patano. Na kama agano na kinywa na jina lako lina patano, sikiliza, likisha kuwa na patano lilotoka kwenye kinywa cha Bwana, ni lazima utakuwa nawe, utakuwa taji ya uzuri katika mkono wa Bwana. Hebu sema taji ya uzuri. Hebu sema tena taji ya uzuri. Hebu sema taji ya uzuri tena. Kwa nini unakuwa taji ya uzuri? Patano lililoko kwenye agano la jina halikuachi uwe hovyo. Lazima uwe taji ya uzuri, kwa sababu hakuna kitakachopenya kwako kisichompitia Bwana kwanza, ndipo kije kwako. Jamani haleluya. Jamani haleluya. Ndio maana Yesu alikuwa na Baba, na huwezi kwenda kwa Baba bila kupitia kwa Yesu. Na Yesu na Baba hawezi kufanya jambo bila kupitia kwa nani? Kwa Yesu. Fungua kitabu kile cha Ayubu 28:22. Kwa nini Jina lolote ambalo halina agano la Mungu lina shida. Lazima liwe na vitu viwili ambavyo vinatembea na hilo jina. Umefika hapo? Ayubu 28 mstari ule wa 22 anasema hivi: uharibifu na mauti husema, tumesikia habari zake kwa masikio yetu. Anasemaje? Uharibifu na mauti husema, tumesikia habari zake. Hasemi zao. Elewa hapa, anasema zake. Ni zake, maana yake binafsi. Nisikilize, ulipobatizwa kubatizwa na mtu, ulibatizwa mwe. Ulipozaliwa hukuwazaliwa na mtu, ulizaliwa mwe. Kila kitu usiseme sisi. Safari ya kwenda mbinguni ni ya nani? Ya kwangu, sio ya sisi. Sasa hawa hawaendi jumla. Anasema uharibifu na mauti husema, tumesikia habari zake kwa masikio yetu. Okay. Yeyote anayefanya agano la aina yoyote, jina lake linabeba, kama agano lake haliko kwenye kinywa cha Bwana. Hebu sema kinywa cha Bwana. Maana yake kama ni kinywa kingine hakiwezi kuzuia uharibifu na mauti usikuandame. Yaani kama ni mtoto lazima imwandame, kwa sababu uharibifu na mauti huwa wanasikia. Na kwa kuwa wanasikia, kwa kuwa agano, kuna agano la mauti na patano lake ni kuzimu. Wakishaona jina lolote ambalo halina kinywa cha Bwana, wanachofanya ni uharibifu na mauti kutembea juu ya huyo mtu. Kila atakachofanya kinaharibiwa, kwa sababu lila agano alilo nalo halikutoka kwenye kinywa cha Bwana, liko kwenye kinywa chingine. Na uharibifu na mauti wanasema tumesikia habari za huyu mtu, tutatembea naye. Kila atakachofanya, kazi yetu ni kukiharibu, kazi yetu ni kukikamisha, kazi yetu ni kukizuia. Kwa hiyo kila ukijitahidi kwa namna yoyote kinaharibika. Mnaweza mkafanya kazi watu wawili, huyu anakwenda vizuri, mshahara ni ule ule, kazi ni ile ile, mifugo ni ile ile, nguruwe ni zile zile, kuku ni zile zile, mlinunua mahali pamoja, mlifanya pamoja, mkatenda pamoja, lakini huyu zitastawi, huyu zitaharibika, huyu zitadumaa, huyu zitakuwa vitu vya ajabu. Nini? Jina limebeba. Na mauti ikikaa mahali, ninakwambia kila kitu kinadumaa. Ikikaa kwenye usharika hakuna kitakachoendelea. Yaani kila mnasukuma kitu hakisogei. Kwa nini hakisogei? Uharibifu na mauti. Wamesema kwa kuwa wamekataa kinywa cha Bwana na jina lililotoka kwenye kinywa cha Bwana. Si wanataka majina ya watu, wanataka majina ya eneo. Wakoja tukakae hapo, kazi yetu ni kuharibu. Ndio maana hata kwenye usharika, nenda taja mifongo na mitaa, tunatofautiana kulingana na jina limebeba nini. Ndio maana ukiuliza nguo kana ntaunga mbongo kiwayo. Haya. Jamani, haleluya. Mpaka anafanana na mtaa na watu wa eneo wanafanana wote. Unasema hivi kunu kwa kiwayo kifo shida kinira nkikivo hamna. Kwenye jina pamekaa roho ya uharibifu na mauti, ambayo hiyo inawafanya watu wote watumike kulingana na roho iliyokaa kwenye hilo jina, na kazi yake ni kupambana na wahusika, kwa sababu uharibifu na mauti wao wanasikia, wanasema tutaenda. Nani ametaja jina? Lina agano gani? Tunaenda kukaa hapo. Na kazi sukuma kitu hakiendi, sio kwa sababu hana hela, sio kwa sababu hapati hela, sio kwa sababu hafanyi kazi. Anafanya kazi tena, inawezekana anaamka saa 11 anaenda kulala saa 5.
Lakini nini kinaenda? Hakisogei kitu, hakibadiliki kitu. Na hii roho ya uharibifu na mauti ikishakaa hapo, mwisho wake unajua unasemaje? Hata kuishi sina hamu. Tangu umeolewa mpaka leo hakuna kupumua kwenye hiyo familia. Ikitoka hiki kinakuja hiki, kikitoka hiki kinakuja hiki. Ukitoka ugomvi wa sambuli unakuja ugomvi wa sambuli. Ukija huu yani una siku ambayo umepumua. Lakini ukimtazama Yesu, yuko juu ya changwe, yuko juu ya mshafika, yuko juu ya kila eneo. Atafanya mambo yasiyowezekana yawezekane. Maana hawezi kutumia mbuzi kubadilisha eneo, atakutumia wewe kubadilisha eneo. Maana umewekwa pale ili roho za utawala zilizotajwa kwa majina ya vinywa vya watu ziondoke, ibaki jinywa cha Bwana ambacho kitaleta wokovu, kitaleta mabadiliko, kitaleta nguvu, kitaleta njia. Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Mungu, unajua kinachobeba laana pia ni jina. 65 mstari ule wa 15. Nanyi mtaliacha jina lenu kuwa laana kwa wateule wangu, na Mungu atakuua, naye atawaita watumishi wake kwa jina. Hamjaona hayo maneno? Anasema hivi jamani, haleluya. Nanyi mtaliacha jina lenu kuwa laana kwa nani? Kwa wateule wangu, na Mungu na Bwana Mungu atakuua, naye atawaita watumishi wake kwa jina. Oh, mwangalie mwenzako usoni, mwambie kuna wanaokufa na kuna wanaopona. Wamisri wanakufa, Waisraeli wanapona. Njia waliopitia Waisraeli ndio njia iliyowaua Misri. Jamani, haleluya. Bahari waliovukia Waisraeli ndio iliyowaua Wamisri. Kwa Waisraeli ni barabara, kwa Wamisri ni tanuru la mauti. Hivi unaelewa na nisikia? Bahari ni ile ile, yaani jina ni lile lile. Wakati Mungu anabadilisha majina ya hawa kutoka kwenye laana na hawa wengine wanaenda kufa. Jamani, haleluya. Kwa hiyo kila kitu kina pande mbili. Na saa Mungu anapotaka kutoa watu wake, ninataka nikuambie, hata ukajitahidije huwezi kupambana na Mungu. Saa Mungu anataka kuwarudisha watu wake, anapotaka kuwatoa watu wake, ninataka nikuambie, njia hiyo hiyo, maneno yale yale, mtindo huo huo, kuna watu ambao wanaendelea kuondolewa na Mungu ataendelea kuwasafisha watumishi wake. Kwa nini? Ana mpango na watu wake. Sikiliza, wakati ulipofika wana wa Israeli watoke utumwani, hakuna kilichozuia. Jamani, haleluya. Barabara haikuzuia, bahari haikuzuia, vitu havikuzuia. Wakipigwa huku kwa Waisraeli wanapata raha. Kwa nini? Mungu akitaka kuliondoa jina, hebu sema jina. Misri, wana wa Israeli walikuwa wanaitwa nini? Watumwa. Wanapovushwa bahari ya Shamu wanasema ni nani? Wanasema ni watumishi wa Bwana. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Kwa hiyo kuna jina linalobeba laana. Jina lolote ambalo linakaa kitumwa, limetoka kwenye kinywa kingine tofauti na kinywa cha Bwana, limebeba agano ambalo ni la uharibifu na mauti.
Na agano la uharibifu na mauti linatembea na laana. Likitembea na laana, limekubloku kubarikiwa. Likishakufungia kubarikiwa, kila unachofanya huoni matokeo. Na Mungu anataka kukufundisha ili upate faida na kukuongoza kwenye njia ikupasayo kuiendea. Jamani haleluya. Jamani haleluya. Ndio maana wewe una sura ya Mungu na mfano, hauna sura ya kitu kingine. Na Mungu alikusudia mwanadamu yoyote anayezaliwa duniani Mungu apate kumuongoza kwa faida na sio kwa hasara. Kitabu kile cha Isaya 48 mstari wa 17. 48 mstari wa 17. 48 mstari wa 17. Mungu anataka kukufundisha uende kwa faida. Ndio maana alisema jina lile litakuwa na utukufu. Hakuna mtu amezaliwa duniani ili apate hasara, na hakuna mtu aliyezaliwa maskini. Mwambie mwenzako hakuna mtu aliyezaliwa maskini. Sikiliza mstari ule wa Isaya, mstari ule wa 48 16 mpaka 18, anasema maneno haya: nikaribieni, sikieni haya, tokea mwanzo sikunena kwa siri, tangu yalipokuwapo mimi nipo, na sasa Bwana Mungu amenituma na roho yake. Jamani haleluya. Narudia mstari wa 16, nikaribieni, sikieni haya, tokea mwanzo sikunena kwa siri, tangu yalipokuwapo hayo unayosikia, mimi nipo, na sasa Bwana Mungu amenituma na roho yake. Bwana mkombozi wako, takatifu wa Israeli asema hivi, mimi ni Bwana Mungu wako nikufundishaye ili upate faida, nikuongozaye kwa njia ikupasayo kuifuata. Mstari wa 18, laiti ungalisikiliza amri zangu, ndipo amani yako ingalikuwa kama mto wa maji, na haki yako kama mawimbi ya bahari. Jamani haleluya. Mstari wa 18 anasema ni mimi Mungu nikufundishaye. Hebu sema ni mimi Mungu nikufundishaye. Nisikilize. Mungu akishakutaja, agano lake likiwa juu yako, kazi ya agano ni kukufundisha. Amesema ni kukufundisha. Yaani kazi ya agano ni kukufundisha. Ebrania 8:10 anasema hakuna atakayemfundisha mwingine kwamba mjue Bwana, tangu aliye mdogo mpaka mkubwa atamjua Bwana. Mungu hakuumba mtu awe wa hasara, wala hakukuumba uishi maisha ya hasara, wala hakuzaliwa ukuzaliwa kwa hasara. Kila aliyezaliwa aliyoko duniani Mungu ana lengo naye. Hakunaga vidole vinavyofanana na vya mwingine. Na ndivyo Mungu, kila mtu ana kitu Mungu alichoweka kwake kilichotofautiana na mwenzake. Watu hawafanani hata mmoja. Hata kama umezaa watoto wako wote hamfanani. Kila mtu Mungu ameweka kitu kwake. Na kwa nini ameweka? Ni ili kila anayekubali kukaa kwenye kinywa cha kwake amfundishe kwa kadiri alichokiweka kwake. Jamani haleluya. Jamani haleluya. Shetani anaweza akakuvuruga na kufanya hivi, lakini kile kitu cha Mungu hakivurugiki. Hujaelewa. Nisikilize, Yusufu anauzwa, ndugu zake wanataka kumuua, waseme tutaonaje ndoto zake. Wanamteremsha kwenye kisima Cha Mungu kimebaki. Wanampeleka kwa Waishmaeli wanamuuza, cha Mungu kinambaki. Wanamuuza kwa Potifa, cha Mungu kinabaki. Anaenda gerezani, cha Mungu kipo. Wanavuruga wakifikiri wanaweza wakavuruga. Nisikilize mpendwa, Mungu aliyekuita, Mungu aliyekuweka duniani anacho kitu kwenye maisha yako, na hicho anakisubiri kirudi kwake ili kitajwe kwa jina lake, akupe jina la sifa ambalo watu wa roho watashangaa, Watanzania watashangaa, watasema huyu ndiye yule tuliyemtesa, lakini ni mbarikiwa. Ndio maana ndugu zake walimuuza Yusufu wakifikiri wamemmaliza, wakamfuata Misri, akawaambia ni mimi Yusufu mliyeniuza, msiuzike. Unaweza ukavuruga cha Mungu, unaweza ukavuruga mwanadamu, lakini kile Mungu alichokiweka huwezi kukivuruga. Ngoja nikwambie mama, umeolewa kwenye familia ambayo haina hivi wala haina hivi, lakini nikwambie wamekazana kwa kila namna kukuvuruga. Inawezekana na wewe ni mtumishi, inawezekana na wewe kuna mahali unapita, wamekazana kila namna kukuvuruga. Shetani amekazana kila namna kukutenganisha na Mungu. Macho yako yatazame msalaba wa Yesu. Kuna kitu Mungu alichokiweka kwako ambacho hakina ushirika na shetani, hakina ushirika na ukoo, hakina ushirika na familia, kina ushirika na Mungu peke yake. Hicho hakivurugiki, lazima kifike kwenye kusudi Mungu alilokusudia. Piga makofi kwa Yesu asiyevurujika, hata kama wanadamu wakavurujika. Sikiliza, watu wa roho wanaweza wakavurujika, lakini Mungu havurujiki. Jamani, haleluya. Wanaweza akakupeleka watakakupeleka, lakini Mungu anacho kitu ambacho hakiwezi kuvurugwa. Sikiliza, shetani alienda kwa Mungu akamwambia, nimemwona mtumishi wako Ayubu. Akamwambia, he, ulivyomuona? Asema, unajua amekupenda kwa sababu umemzunguka kwa vitu vingi. Mungu akamwambia nenda kavivuruge, piga na mwili wake. Akaenda akashughulika, akapiga mafugo, akapiga hiki, akapiga watoto, akapiga, anatafuta kile Mungu alichoweka kwa Ayubu, hakukipata. Ayubu akasimama. Unajua imefika siku ya siku, Mungu akasema sasa ninataka kurejesha kila kitu. Ayubu anasema najua ya kuwa waweza kufanya mambo yote na makusudi yako hayawezi kuzuilika. Sikiliza, shetani anaweza akavuruga makusudi ya Mungu, lakini hawezi kuyazuia, hawezi kuzuia, hawezi kuzuia. Anaweza akapapanya, anaweza akavuruga, lakini Mungu alichokiweka hawezi kukizuia. Kitapasua mfereji, hata kama ni usiku, hata kama ni mchana. Wamekucheka leo, iko kesho yako ambayo hawaijui. Iko kesho ya Ayubu, iko kesho ya Ayubu, iko kesho ya Ayubu. Walimcheka jana akina Elifazi, walimwekea kikao akamwambia ukamkufuru Mungu ukafe. Iko kesho ambayo hawaijui. Na nikwambie kwa taarifa yako, watu wa roho hawajui kesho yako, Watanzania hawajui kesho yako. Iko kesho ya kwako ambayo ni ya jina la sifa na taji ya uzuri. Mwangalie Yesu, acha kuangalia unakopita. Maana kuna watu wanaangalia wanakopita, macho yao yanasema dedisheni kakareshitanyeri dede kakarataneri dede, amefanya kweli, alikuwa anaona nini? Sikiliza, wanaofanya leo hawajui kesho yako, wanaoangalia leo hawajui kesho yako. Usitazame unakopita, mtazame Yesu anayepita na wewe hapa. Unajua Wamisri hawakujua wataishia baharini, waliwaangalia Waisraeli kama vibaraka wao, kama watumishi wao. Wanakumbuka maparimiti walioyajenga, wakasema tumeachia watenda kazi, ngoja tuwafuatilie. Wasijue kesho ya Waisraeli itakuwa tofauti na kesho yao. Mwangalie mwenzako usoni, mwambie tunaweza kuwa pamoja, kesho zikatofautiana. Inategemea macho yalikotazama. Haleluya, haleluya. Mungu yuko tayari kukupa jina la sifa, yuko tayari kukuvalisha taji ya uzuri, lakini macho yako yametazama wapi? Maana roho ya uharibifu inapoona kuna jina lililotoka kwenye kinywa kingine inakuja kuhamia.
Iliharibu jana sio kesho. Iliharibu jana sio kesho. Iliharibu jana sio kesho. Macho yako yasiangalie jana, yaangalie kesho yako ambayo ni njema kuliko jana. Jamani haleluya. Jamani haleluya. Mwangalie mwenzako usoni, mwambie angalia kesho. Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako. Yeah. Mtazame huyo aliyeangikwa juu, hivi sasa pate ishi. Hii mwenye dhambi mtazame, wala usifanye twashishi. Haleluya,
Tazama, haleluya, tazama, haleluya, tazama, uishi msalabani, mtazame huyo aliyeangikwa juu, hivi sasa upate ishi.
haleluya. Mungu anatamani kukubadilishia, nawe utakuwa taji ya uzuri katika mkono wa Bwana na kilemba chake cha kifalme mkononi mwa Mungu wetu. Hutaitwa tena aliyeachwa, wala nchi yako haitaitwa tena ukiwa, bali utaitwa Hefsiba, maana yake aliyefurahiwa au anayefurahia. Na nchi yako itaitwa Beula, maana yake aliyeolewa, kwa kuwa Bwana anakufurahia na nchi yako itaolewa. Fahamu Mungu yupo hapa. Fahamu Mungu yuko hapa na uweza wake uko hapa. Usisikilize vinywa vya watu walichokisema, wala namna ambavyo wamekuangalia. Angalia mpango Mungu alio nao juu ya maisha yako. Kila agano lililosimama mahali limeruhusiwa kukaa na wale waliolikubali. Na Biblia inasema mtaponaje msipojali? Anza kujali juu ya mahali mlikopita. Shughulika na hiyo roho. Mwambie Bwana, nataka jina lililotoka kwenye kinywa chako na vile vinywa vingine vibadilike, viondoke kwangu. Maana maneno ulionenewa na familia ulionenewa yameumiza moyo wako. Maana umebaki kwenye vinywa vya watu badala ya kubaki kwenye kinywa cha Bwana. Biblia inasema hivi, ahadi ya Bwana imekamilika na Mungu ameikuza ahadi yake kuliko jina lake lote. Ahadi yake ameikuza kuliko jina lake lote. Angalia Mungu alichosema juu yako na familia yako. Usiangalie watu walichokisema. Watu watasema maneno yao, lakini kuna neno la Bwana. Kuna kinywa.